Akawa ameisha. Ila baada ya hapo mzee, kuna siku tumeenjoy miaka kama 3 au 4 ya maisha ya utajiri bila kutoa kafara, mimi na mke wangu tukiwa tumebahatika na kupata katoto kamoja. Ila mzee siku moja alinitokea, yule mzee alionipatia mali, akaniambia kwamba kijana, umeenjoy ila familia yako bado ipo na mizimu zinahitaji damu, tunafanyaje? Mimi nikawa nimemwambia mzee, ila tulikubaliana kwamba hata kama ikitokea wadogo zangu wameisha, sitotoa tena kafara na mali yangu haitopungua, nitaendeleza maisha yangu vizuri, na hata familia yangu itakapokuja kulisi mali zangu haitofanyiwa masuala ya kumwaga damu. Mbona tena hivi? Mzee yule aliongea, akaongea kwa ukali kwamba haiwezekani uishi na mali bila kuifanyia kazi yoyote, inahitaji umwage damu, tena damu uchague kati ya mtoto wako au mke wako. Na wakati huo natambua hamna mtu yoyote anayejua mimi mali ninaimiliki vipi. Watu wanajua kwamba namiliki mali ya halali, yani ni siri yangu mimi mwenyewe. Ila niliwaza siku hiyo, nimewaza, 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 nimewaza sana. Kwa baadaye nikawa nimemshirikisha mke wangu, nikamdokezea kwamba mke wangu, mimi kuna jambo linanisumbua, ila nikirudi nitakujulisha. Ni jambo kuhusiana na hizi mali zetu linanitatiza. Akawa ameniambia sawa, wewe nenda kazini, utakaporudi tutakaa tutaongea. Kweli mimi nilienda kazini, kufika kazini kafanya kazi, ila wakati wa kurudi nimefika nyumbani, nikaingia bafuni nikaoga, muda wa msosi nikawa ghafla ikatokea sintofahamu, nikadondoka na kupoteza ile fahamu, nikawa nimepelekwa hospitali. Hospitali nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu sijitambui, siku ya nne hadi siku ya tano nikawa nimepata ile unafuu, kuanza kutambua kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani. Wakati huo wazo tena la kumwambia yule mwanamke likawa limesimama kwa sababu ya matatizo hayo ya ghafla. Basi nikawa nimekaa pale hospitali kama siku mbili hivyo, nikawa najitambua. Kwa baadaye wakaturuhusu nikatoka. Ila nilipotoka kufika nyumbani, nimekaa hata sikuchukua muda mrefu, yule mzee akawa ametokea tena, amenitokea mimi, akaniambia, kijana, kwa ukali sasa, kijana, hivi kweli wewe una akili? Na hivi kweli wewe unaweza ukamiliki mali? Na hivi kweli wewe una siri? Nikamwambia ndio, nina siri, nina akili na ninaweza kumiliki mali. Kwa nini umeniuliza hivyo? Akaniambia, ulikuwa unataka kumwambia nini mke wako? Nikamwambia nilikuwa nahitaji kumwambia ukweli kuhusiana na hizi mali, kwa sababu naona kama mnataka kunizunguka. Makubaliano tuliyokuwa tumekubaliana na sasa hivi ni tofauti. Mzee yule akasema, sasa utakapojaribu kufanya hivyo, mimi nitakuonesha, na nitakuonesha sio kidogo, na utajua mimi ni nani. Unahitaji wewe unachohitajika ni kutoa kafara, tena kafara ya mtoto wako. Nikamwambia kiukweli mzee wangu, mimi siwezi. Akaniambia kama hutoweza itabidi ulipie maisha yako. Basi siku hiyo nikawa nimekaa nyumbani pale, ila wazo lilinituma nimpigie rafiki yangu mmoja. Nilipompigia simu nikampigia, kisha nikamweleza kwamba na mazungumzo naye, nahitaji anishauri. Kweli bana, nienda nikakutana naye mazingira tuliyokubaliana ni tukutane, nikawa nimemshirikisha jambo hili. Yeye yule rafiki yangu kikubwa alichokiwaza, aliniambia kwamba twende kwa mtaalamu ili tuweze kusolve hilo tatizo, mali zitabaki na hilo tatizo litaisha tutakapoenda kwa mtaalamu. Kiukweli mimi siku sita tulienda moja kwa moja hadi kwa yule mtaalamu. Tulisafiri tukaenda mkoa wa Kigoma, kafika kwa huyo ni mwanamke huyo mzee, kawa tumemwelezea shida na yeye akasema anaweza kusaidia na ameshasaidia watu wengi. Sawa sawa, tukawa hiyo siku hatukufanyiwa chochote, ila tulilala pale kwa yule mtaalamu. Usiku yule mzee akawa amekuja pale pale kwenye mji wa yule mtaalamu, akasema kwamba kijana, unachotaka kukifanya kitakukosti. Hebu toa huyo mtoto uendelee kuishi kama hapo nyuma. Basi baada ya hapo asubuhi kumekucha, nikawa nimemwelezea mganga kwamba mganga, jana nimelala ila yule mzee amekuja na amekuja akinisi kwamba niachane na haya maswala niendelee kutoa tu nini kafara, na nikiendelea hivyo nitakosti watu wengi. Mganga kasema kwamba ni vitisho tu, huyo haniwezi kwa lolote, ni vitisho ambao alivyokutisha hapa hawezi akaja. Kwa hiyo hapa ametumia ni kimvuli kukuingilia wewe kwenye ndoto. Kwa kuwa sijui mambo mengi ya ushirikina, nikawa nimemuelewa yule mganga kiasi fulani kidogo, akawa amenitoa hofu. Tukaendelea kukaa pale na jamaa yangu kwa mganga, tumekaa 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 kama wiki 3 hivi au 4. Kwa baadaye ghafla mganga akawa amefariki, afu bila yani mazingira yenyewe haeleweki eleweki. Yani tumemkuta asubuhi ile tumeamka kwenda kumsalimia kama ilivyo kawaida, wagonjwa tunaenda tunampatia ile asubuhi, kukuta mganga amekauka. Basi nikarudi nje nikamwambia rafiki yangu, sasa jamaa yangu, huyu mtaalamu ndio uliokuwa ukisema anaweza kunisaidia ili swala langu, na mimi nikiangalia nimeshatoa ndugu zangu wengi, kama ni dhambi nimeshafanya sana, hata huko wazazi wangu walipo, ndugu zangu walipo, naamini wananichukia, nifanyeje? Au mganga au huyu mzee akija nimwambie kwamba achukue mali zake aniache? Jamaa akawa amenishauri akaniambia huyo hawezi akachukua mali, maana kama angekuwa kuchukua mali angeshachukua mali, ila huyo anahitaji utoe kafara, uendelee kutoa kafara. Nikamuuliza sasa tunafanyaje? Yeye akaniambia usiwaze rafiki yangu, mimi nitakusaidia. Kuna mtaalamu mwingine yupo, sio mazingira ya mbali, ni Kigoma hapa hapa, tabidi twende tukamuone huyo, naamini atakusaidia. Alishawasaidia ndugu zangu na wenyewe walikuwa na matatizo, akaweza kuwasaidia. Kweli tukafunga safari kwenda hadi kwa huyo mtaalamu mwingine. Tumetembea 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 tumetembea, fika sehemu kule kulikuwa ni mbali na ni milima, tukawa tumefika sehemu usiku, tukasema tupumzike. Ile wakati wa kupumzika tumekaa usiku kama saa 7, ghafla ikatokea mbwa nyeupe mbele yetu. Sasa mimi naiona na rafiki yangu anaiona mbwa nyeupe inawaka macho, Ilisimama, ikasimama, ikasimama kama dakika 15, ikawa imeshuka chini ya ule mlima. Imeshuka chini ya ule mlima ile mbwa. Tukawa tunabakia kwenye sitofahamu, huyu mbwa amefuata nini? Na ni mbwa gani wa hivi mweupe ambaye hana hata doa, alafu anawaka macho? Ile bado hatujapata majibu sahihi ni nini kinaendelea. Ghafla yule mzee akawa amenitokea sasa. Aliponitokea akasema kwamba sasa wewe si ndo mbishi, wewe si ndo msumbufu, nataka na mimi nikuoneshe kwamba na mimi ni msumbufu, nataka nikuoneshe kwamba na mimi ni msumbufu. Akawa amemsogelea yule rafiki yangu, kisha basi baada ya hapo akamsogelea huyo rafiki yangu hapo pembeni, huyo mzee, huku akiongea kwa ukali akiniambia, ukileta ubishi na usipomtoa mtoto wako, amini sasa hivi kila atakayekuwa karibu yako nitaondoka naye. Na mfano mzuri nataka nikuanzishie kwa huyu rafiki yako, naondoka naye, na mimi hapa nilipo siwezi, uwezo ukanikimbia kwenda sehemu yoyote ile bila wewe, yani bila ya mimi kujua. Wewe uwezo ukaenda sehemu yoyote ile, uwezo ukanikimbia, hauna uwezo wa kunifikia, na hamna mtu hapa kwenye hii dunia anaweza kanifikia uwezo nilionao. Nikasema kwani mzee, shida yako hasa kubwa ni nini? Na aliyakuwa kama ni ahadi zote mimi nishatimiza, mbona mzee wangu umeamua kunibadilika hivi na mwanzo ukuja hivi? Mzee yule akasema hii ni kazi mimi mwenyewe nimepewa na inabidi niitimize hii kazi. Nikifeli mimi kuitimiza hii kazi, adhabu yako nitaibeba mimi. Nikamwambia mzee, basi sawa, ngoja nijifikirie, usimchukue rafiki yangu, ngoja nijifikirie swala la kumtoa mtoto, alafu nitakujuza. Kweli mimi mzee akawa ametuacha, tukafunga safari kutoka Kigoma tukaja Mwanza. Ile tumefika Mwanza hapo nikaachana na rafiki yangu, yeye akawa ameenda nyumbani kwake na mimi nikamwambia ngoja nifike nyumbani. Ile kufika nyumbani nimepiga hodi, mke wangu akafungua mlango, ila kwa alivyonipokea sio kwamba mtu aliyetoka safari. Akaniuliza kwamba vipi, mbona leo umewahi kurudi? Nikamuuliza nimewahi kurudi kwa nini? Kwa nini unaniuliza hivyo nimewahi kurudi? Na hapa mwanzo mimi si nimeondoka nikikwambia nimesafiri. Akaniambia wewe, hivi mbona kila wewe unabadilika, haueleweki? Wewe hapa si umetoka asubuhi na wewe kila siku tuko na wewe, umesafiri lini? Nikabaki kushangaa. Nikamuuliza kwani wewe umeniona mimi lini hapa? Wewe si hivi ndio ulivyoondoka? Leo unaniambia kwamba unaenda kazini, na ile siku wewe unaniaga wewe, wewe umeniaga au ulikuwa umelewa? Ile siku umeniaga wewe, si uliniambia kwamba unaenda nani safari imeharibika? Nikamwambia hamna, mimi nilikuwa safarini na rafiki yangu, au nimpigie simu akwambie? Hamna, unanidanganya bana, afu usio unanitania. Akuamini wife, akuamini, ila ilibidi tu iwe hivyo. Basi tukakaa pale muda, nikasema, nikamuaga tena mke wangu, nikamwambia kwamba mimi naelekea kwa rafiki yangu, kuna vitu tunaenda kuvimalizia. Hiyo safari ninayokuambia nilipokuweko, japokuwa uniamini, ila nilikuwa safari na rafiki yangu, kuna vitu naenda kuvimalizia, baadaye nitarudi. Kweli bana, nikaondoka pale nyumbani, nikaenda sasa kukutana na rafiki yangu. Kampigia tukutane sehemu fulani hapo Mabatini. Kweli akaja jamaa, tumefika pale tukawa tumediscuss sasa aliyokuwa huko njiani tuliyokutana nayo tumediscuss. Basi akaniahidi, akaniambia kwamba kuna ndugu yake ni mtaalamu ambaye yupo Dodoma, ila kwenda sasa huko itabidi tutengeneze safari, baada nimpatie baada ya siku 3, alafu hana fungu lolote pale nyumbani. Nikamwambia kuhusiana na fungu la nyumbani usijali, we nipeleke kwa huyo mtaalamu, tukishafika pale kwa huyo mtaalamu Mambo yatakuwa sawa. Kuhusiana fungu la hapo nyumbani tutaliacha, mambo yataenda. Akasema sawa, haina shida, baada ya siku 3 tutaenda. Kweli baada ya mazungumzo tukawa tumeachana, mimi nikawa nimeenda nimeelekea nyumbani, nikawa nimemwacha yeye yale mazingira yale. Ila baada ya muda nimekaa nyumbani, kapigiwa simu mida kama ya saa 6 kwamba rafiki yako amevamiwa, amechomwa kisu na amepoteza maisha hapo hapo. Nikaanza kushangaa, sasa huyu ndio msaada ambaye ndio anatakiwa nipeleke huko, na hizi habari tena kwamba amepata matatizo, nafanyeje? Ghafla tumekaa tunakula, tuko na mke wangu sebleni, iliingia nyoka kubwa kubwa kubwa, yani nyoka kubwa ambayo siwezi hata nikaielezea. Katika ile hali ya mshangao mle ndani, kukimbia kimbia huku na kule hivi na vile, mke wangu akawa amebahatika kukimbia, ila mimi sikutoka sasa mle ndani, sikupata hiyo nafasi ya kutoka ndani. Mimi nikawa nimebakia mle ndani, nikakosa jinsi gani natokeje nje, na mle ndani yumo mtoto amelala. Ile nyoka haikunifuata mimi, ilinyoka moja kwa moja hadi kwenye chumba cha mtoto. Sasa nikaanza kujiuliza, nifanyeje? Nikimbie au niende niangalie hii nyoka na ni hatima yake ni nini? Sababu inaelekea kwenye chumba cha mtoto. Mtoto amelala, hana uwezo wote. Nyoka ni kubwa, wala sina uwezo wa kuifanya chochote. Nafanyaje? Nikawa ile inasogea kiuoga sasa kwenda kuchungulia kitu gani kinaendelea mle chumbani kwa mtoto. Ile joka lilipanda kitandani likamwekea mtoto, yani mduara, mtoto akawa katikati amelala, alafu lenyewe likiwa limemzunguka katikati. Ile mimi sasa nikaamua ikuingia tu liwalo sasa na liwe. Ile kuingia moja kwa moja mle chumbani, mara joka lile likawa limeyeyuka pale kitandani tena, akawa amebaki hapo ni mtoto tu, hamna nyoka wala nini. Ila wakati huo tena nikambeba sasa mtoto kumtoa nje kwenda sasa kule mwanamke alipoelekea. Joka alijulikani lilimo mle ndani kama limeondoka au limo, yani hamna mtu anayeelewa. Na hapo uwezo ukamuelewesha mtu kwamba nyoka imeondoka, imeondoka kwa mazingira gani, na nyoka ameishuhudia. Mwanamke kagoma kuingia ndani, ikabidi tutoke sasa mimi na yule mtoto nilikuwa nimembeba. Kufika kamkuta mwanamke kimbilia kwa jirani, ameshawaambia kwamba humo ndani kuna nyoka, nyoka mkubwa mno, mkubwa. Kufika pale nikawa tumekaa tumeelezea hali ilivyokuwa ya ile joka kuingia mle ndani na hatuelewi hata nyoka imepitia wapi. Baada ya hapo tukapata hifadhi ya kulala pale. Ila usiku ule nikawa nimemwambia mke wangu ile taarifa ya kwamba nimepokea simu, rafiki yangu amevamiwa, amefanya nini? Ameuawa, amechomwa kisu. Kwa hivyo nikawa nimepata ruhusa ya kwenda. Ila ile inatoka tu, nimepanda gari sasa naanza kutembea. Ghafla yule mzee akawa ameingia tena kwenye gari mle ndani. Umeona sasa? Fika mle kwenye gari mle, yule mzee siti ya pembeni, mimi naendesha, mzee pembeni hapa. Akaniambia, kijana, nikitaka kumchukua mtoto wako kwa nguvu nina huo uwezo, ila nahitaji ridhaa yako, nimchukue ili iwe damu halali, la sivyo nikuchukue wewe kwa nguvu iwe damu halali. Nikamwambia mzee, mimi kama vile mnanionea, sababu hata kama mkisema nichukue mimi na vitu vyote tulivyokubaliana nimeshatimiza, ni kama mnanionea mzee wangu. Mzee ule alicheka, halafu akayeyuka tena, akawa ametoweka kwenye gari, nikabakia tena mimi mwenyewe.
Basi nikasimamisha ile gari, nikajifikiria sana, nikajifikiria sana. Kwa baadaye nikaendelea safari ya kwenda kule msibani kwa jamaa. Nimenyooka moja kwa moja hadi pale nyumbani kwake, tukakuta wameshaanza maandalizi, ila mwili ulikuwa bado Bugando. Kwa hiyo ikabidi tuunganishe kwenda Bugando kwenda kunanili kwa kufanya taratibu wa kuchukua mwili wa marehemu. Basi ndani ya huko huko Bugando tena yule mzee akatokea. Alipotokea mzee alikuja tena kwa umbile la kibinadamu kama kawaida, ina maana kila mtu alimuona. Yeye aliniita pembeni mzee, nikaa nimesogea, akaniambia kwamba kila siku utaendelea kuumia hadi lini? Haya maisha hadi lini? Kwa nini usifanye chaguo halali ili usisumbuke? Ona rafiki yako huyu ndio uliokuwa unamtegemea akusaidie, nani atakusaidia? Hebu jisaidie mwenyewe. Nikakaa nikainamisha kichwa chini kama dakika 5. Shemeji mke wa jamaa pale akawa amesogea, akaniambia kwamba shem, twendeni, mwili tayari umeshapakiwa kwenye gari. Basi tukawa tumeongozana njia moja na huyo mzee, ila kwa baadaye yeye akawa ameyeyuka tena kama kawaida, akawa ameenda. Tukafika hadi kwenye msiba, tukafanya kila kitu, maandalizi yote ya msiba. Sasa sikuchoka wala sikukata tamaa ya kuendelea kujikwamua na hayo mambo. Ilibidi nimfuate mke wangu nimueleze hali halisi na ukweli wa mambo yanavyoenda, mwanzo hadi mwisho. Nikawa nimemuelezea mke wangu. Mke wangu alipokea lile jambo, ila ni kwa hofu sana, akiwa na hofu. Ila baada ya muda tukawa tumeenda kulala, akaniambia, bwana, nina wazo ambalo linaweza likatusaidia. Nikamuuliza wazo gani hilo unalolihisi labda linaweza kunisaidia, maana nimeshajaribu, naona nimefika mwisho, imebaki tu nini zamu yangu, alafu sijui familia yangu nitawaachaje. Mke wangu akasema hamna, usikate tamaa, tuendelee kuzunguka. Mimi kuna rafiki yangu alishanipeleka kwa mtaalamu, ila huyo mtaalamu nahisi anaweza akatusaidia, twende tuweke imani. Nikamwambia sawa, twende tuanze safari, hata kama ikiwezekana saa ngapi sasa hivi usiku. Akasema hamna, usiku sasa hivi imeshakuwa usiku sana, huenda tunaweza tukapata matatizo huko zaidi hata ya haya huko njiani. Wewe tufanye nini? Tuvute subra, kesho asubuhi tutaamka tutaenda. Nikamwambia sawa, haina shida, ngoja tusubirie hiyo asubuhi, kesho tuamkie. Kweli tumelala siku hiyo, tumelala vizuri. Asubuhi imefika, tukaamka, tukaenda tukamkabidhi mtoto pale kwa jirani. Tukawa tumefunga safari mimi na mke wangu hadi kwa huyo mtaalamu. Tumeenda kwa mtaalamu hapo, tumefika tukakuta kuna huduma zinaendelea pale, kuna wateja waendelea kupatiwa huduma. Ila alitusikiliza baada ya muda mchache, akaniambia kwamba mimi nibakie, tiba yangu itakuwa ni usiku. Nikasema haina shida. Kwa hiyo mke wangu akawa amechukua usafiri amerudi. Kweli ilipofika usiku mida kama ya saa 3 tukawa tumekaa sasa kilingeni pale na yule mganga, akapandisha mananilii mambo yao. Alipopandisha majini hayo, tukawa tumesikilizana nayo, nikaelezea wenyewe kuniuliza, nikawa nimewajibu yaliyonisibu hapo nyuma mpaka tulipofikia. Wakasema wana uwezo wa kunisaidia, ila inahitaji zindiko kwanza la yule asinione, na zindiko lenyewe la kufanya nini, kuzikwa chini ya ardhi. Nikasema sawa, kama inawezekana. Sasa mnanizika chini ya ardhi nikiwa mzima, je, Nitaendelea kuishi? Wakasema kwamba utaishi, ila utaishi kwa macho ya kwetu sisi, wewe hautojitambua, yani utakuwa kama ni mtu aliyekufa, na utakapoamka hamna kiumbe chochote kitakacho kugusa wewe wala kukaribia wewe, utaendelea maisha yako safi. Nikasema sawa kweli bana. Ile akawa tumeachana sasa na ule mtaalamu, nikawa nasubiria hiyo asubuhi zoezi lianze. Usiku huo huyo mzee akanitokea tena, ila alinitokea akiwa mazingira sio ya kawaida, na maana alinitokea akiwa na mbawa, yani kama mtu anayepaa, ila amevaa kanzu baragashia, ila mbawa zimetokeza kama mtu yani jitu linalopaa. Nimefika mzee ule ameingia mle ndani, akaongea ni sauti moja ya ukali sana kwamba nilikuonya ila hutaki kusikia, kwa hiyo wewe ni kichwa kigumu. Sasa nataka na mimi nianze kukuonesha kwamba na mimi ni kichwa kigumu. Si unataka kunikimbia kwenye njia yangu? Hauwezi, hauwezi kunikimbia hata siku moja. Umeshaingia, hauwezi kutoka. Toa kafara ujisalimishe maisha yako, na kupatia wiki moja. Usipotoa hiyo nanilii kafara, basi ndani ya hiyo wiki mimi nachukua maisha yako wewe. Mzee yule akaondoka. Ila kawa nimeendelea nimejifikiria sana ule usiku, nimejifikiria mno, nimtoe huyu mtoto ili niishi maisha labda kidogo ya furaha. Ila tena nikajifikiria sasa, huyu ndio damu yangu, na hata kama nikiishi na hizi mali, huyu ndio atakayezimiliki. Sasa nikishamtoa, nikifa mimi, mali zangu nani atazimiliki? Nitakuwa nimemtafutia nani? Roho ikakataa kabisa kutoa. Nikasema liwalo na liwe, kama itashindikana hapa kwa huyu mzee ndio tumaini langu la mwisho, basi acha tu mimi niende. Basi nikawa nimelala ile usiku mida kama ya saa 10 katika njozi, yani kwanza kuna kitu kilitokea kikanikaba huku nikiota kwamba kuna msiba yani umetokea sehemu, alafu pumzi haitoki, hewa haitoki, yani sielewi, ila kuna mtu kanikaba, mikono haifanyi kazi. Baada ya muda nikastuka, ile kupata kaole kao afadhali, nikawa nimestuka, ila jasho limeshatiririka, yani nusu ile ya kufa nimeshalainika. Basi bana, asubuhi imefika, zoezi likaanza la yule mtaalamu. Ila kabla ya zoezi kuanza sasa, kaisha andaa kila kitu mzee, ilikuwa imebakia sasa ni mimi niende sasa kilingeni nikae. Akanitokea tena yule mzee vile vile kama alivyotokea asubuhi, alivyotokea ile usiku ndo alivyokuja kutokea asubuhi. Mzee akaja akaniambia, sasa na mimi nataka nikuoneshe kwamba na uwezo zaidi ya huyo tumaini lako, na ndani ya hiyo wiki ninayokupatia na wewe nitakupeleka huko ambako mzee wako yupo. Nikasema, mzee wangu, unachonifanyia sicho kabisa, sababu ulikuja kwa wema nikakukubali, mbona unanibadilika? Pale pale mzee akaondoka. Ghafla nikaanza kusikia huyu mganga huku kelele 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 kelele. Ile sasa sisi huku wagonjwa kukimbia kwenda kumwangalia yule mzee kule, anafurukuta tu, anafurukuta, mganga haelewi, yani haeleweki kipi kimemkuta. Yani mganga tena kawa mgonjwa zaidi ya wale wagonjwa, akawa anazunguka amegaragara pale sana kwenye uwanja, amegaragara. Basi mwisho wa siku akakatika Moja kwa moja akawa amekufa mganga pale. Kawa hivyo basi, nzengo ikaja, watu wakafanya mambo yao wakazika. Nikarudi tena nyumbani. Kurudi huku nyumbani sasa, ndo mke wangu akawa ananiambia sasa hivi hapa, sasa hivi hatulali hapa nyumbani, tumeshahama, sasa hivi tunakaa hapo kwa jirani. Humu kila siku humu ndani kuna sauti za watoto zinakuwa zinalia ndani ya hii nyumba, na tunashindwa kuelewa ni nini. Na kila chumba kinanili ukifunga unakuta kimefunguliwa au matone ya damu. Nashindwa kuelewa, naogopa ni nini. Kweli bana, mimi hiyo siku nikawa nimelala humo ndani, mke wangu ameshaogopa kulala mle ndani, yeye na mtoto wako nyumba ya jirani. Basi hivyo alitokea yule mzee kwenye kochi,